Mradi wa bomba la mafuta la EACOP mpaka sasa hivi umeshavuka zaidi ya 86%. Maana yake ni kwamba kila kitu kiko tayari kama kilivyopangwa kwa ajili ya kuanza kusukuma mafuta kutoka Hoima Uganda kufika hapa Chongoleani. Mradi huu umewanufaisha sana wananchi wa Tanga. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, zaidi ya bilioni 10 imetumika kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi wa eneo hili la Tanga, lakini wananchi zaidi ya 9880 na kitu wameshiriki katika shughuli za ujenzi wa bomba hili la mafuta. Na hii ni sehemu kubwa ukilinganisha na majirani zetu wa Uganda. Sisi ndio wanufaika wakubwa. Ukitembea katika eneo hili la mradi unaona namna ambavyo swala la usalama kazini linazingatiwa kuliko kitu chochote. Mpaka sasa hivi ukiangalia katika miradi yote, wenyewe wanasema wataalamu ambao wamewahi kuifanya katika Afrika, huu ndio mradi ambao umefanywa katika hali ya viwango vya juu sana vya usalama. Lakini pia wakati wanapakia mafuta kwenye meli, wanaendelea kuweka mazingira mazuri ya kudhibiti uharibifu wa mazingira kwa viumbe vilivyoko majini na mazingira yote ya baharini kwa ujumla. Kwa hivyo niseme tunazo kila sababu za kuwashukuru wakuu wa nchi zetu hizi mbili, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Uganda Mzee Museveni, kwa kuliona jambo hili kwa kipekee na kuwanufaisha Watanzania. Kubwa ambalo nataka nisisitize kwa kipindi hiki kilichobaki cha ujenzi na mpaka pale tutakapoanza uzalishaji, tuzingatie wakandarasi wazawa kwa kuwapa tenda, kwa kuwapa kazi mbalimbali. Mwisho wa siku hili ni la kwetu, lazima tunufaishe sote. Mafuta ni ya Uganda, ardhi ni ya Watanzania, inauzwa nje ya nchi, lazima Watanzania wanufaike moja kwa moja. Kwa hiyo hilo tumelisisitiza na kwenye vikao vya ndani na tunaendelea kulisisitiza hapa, kampuni pamoja na wasimamizi wote ambao wanashughulika na swala hili kuhakikisha kwamba wakandarasi wazawa wananufaika kwa kupata kazi na kuhakikisha kwamba wanalipwa kwa wakati ili waendelee kunufaisha kiuchumi mataifa haya mawili.
In Chongoleani, where we are going to see our crude oil being loaded to the ships for further commercialization. So we are happy with the progress, and given the fact that Uganda is looking at this year mid for the first oil, it is important that we check on at the last end where ships will be taking on. The tanks have been established and everything has been established. And more importantly also is the fact that security and health safeguards has been taken care of. And I must congratulate the contractor. I must congratulate the East African Crude Oil Pipeline Company for observance of the requirement, the global requirement of safety and health issues. We have high hopes as East Africa that our economy is on the right track. Actually, it's going to double or even triple with the injection of this kind of investment. The people have been given jobs, the people have been trained, and communities have also been helped to work on their requirements. Water has been supplied. Community roads have been worked on as a gesture and also an attraction to the communities to appreciate that this is their project. This is very, very important. We hope that we will maintain the momentum and that come July this year, the technical commissioning will be done to check on everything, whether nuts have been fixed very well. And then the heads of state will agree on the date for now, what we call the political commissioning, which might come in October. It's one of the biggest projects for the entire continent because 1,443 kilometer stretch of a pipeline heated has never been heard about in the whole world. So this is a critical project for the world to watch. Its success is going to be a success, a global success. And I know that many more countries will emulate what the East African Crude Oil Pipeline has achieved.
So I thank all the people. I thank the government of the Republic of Tanzania. I thank my own president and the government of Uganda for the support and for the coordination. And I want to call upon the ministries that facilitate this project.